Kujengea uwezo jamii za wakulima na wafugaji katika kutengeneza mipango mbalimbali ya kukabiliana na hivyo kupunguza uathirika unaotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Tumekuwa na program za kuwezesha jamii ziwe na uwezo wa kudhibiti madhara za athari za mabadiliko ya tabia nchi, usimamizi wa mali asili na upatikanaji wa ardhi kwa wote. Vile vile tumekuwa na program za kuimarisha mitandao ya asasi za kiraia zenye nia moja na kwa kutumia majukwaa mbalimbali kuweza kuisaidia na kushirikiana na serikali na sekta binafsi kuwajibika na kuchukua hatua madhubuti kuimarisha udhibiti na mhimili wa mabadiliko ya tabia ya nchi. Ndugu mgeni rasmi, jitihada za kufanikisha utekelezaji wa mkakati huu ni jukumu letu sote, kila mmoja na namna ya nafasi yake kufanya kazi kwa bidii ili kuwa na maendeleo endelevu. Tunatambua kuwa Tanzania pekee hatuwezi, lakini kwa kuendelea kushirikiana na nchi zingine na wadau mbalimbali, kwa pamoja tutaweza kuondoa na kupunguza viashiria vinavyosababisha kuwa na mabadiliko ya tabia ya nchi. Mfano, kupunguza gesi za ukaa ambazo zimekuwa chanzo kikubwa kinachosababisha ongezeko la joto duniani.
CARE International kama shirika linaloweza kusaidia na kuunga juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana vema na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tumekuwa na mchakato huu wa kuandaa mpango wa mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kushirikiana na ofisi ya waziri makamu wa rais katika kuhakikisha kwamba tunaandaa mkakati na sasa tumeuzindua. Sisi kama shirika la CARE International, kama mdau mkubwa wa mabadiliko ya tabia ya nchi, tumewezesha mchakato huu mpaka kufikia mwisho, na sasa tunaisaidia serikali kuhakikisha kwamba tunautekeleza. Tunautekeleza katika majukumu mbalimbali kupitia miradi yetu katika mikoa mbalimbali ili tuhakikishe kwamba nchi yetu kwanza inakuwa salama, lakini wanajamii tunaofanya nao kazi wanakuwa na uwezo wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, tukiwajengea uwezo wa kielimu.
Ndugu washiriki wa kongamano hili, ili mkakati huu uweze kutekelezwa, inapaswa na napenda nitumie fursa hii kusisitiza yafuatayo. Moja, kila taasisi ijitahidi kutoa elimu kwa wadau wa umma. Mbili, kuimarisha mashirikiano baina ya serikali, wadau wa maendeleo, asasi za kiraia na sekta binafsi. Tatu, kuwezesha upatikanaji wa rasilimali fedha katika maeneo mbalimbali, hasa swala la utekelezaji wa mkakati huu. Nne, kuimarisha tafiti za kisayansi kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi katika sekta za kiuchumi. Tano, kila sekta ifuatilie na kufanya tathmini ya utekelezaji wa mkakati katika maeneo yao. Na sita, kuimarisha upatikanaji wa habari kwa umma kuhusu changamoto na fursa zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu zangu, haya tukiyafanya kwa pamoja tutaweza kupata mafanikio makubwa sana katika utekelezaji wa mkakati wetu. Ndugu washiriki, leo tumekutana. Kukutana kwetu huku leo kuna faida kubwa sana kama nilivyosema awali. Ni wazi kwamba mkutano wetu huu wa leo, licha ya uzinduzi wa mkakati wetu huu, lakini mwenendo wa kongamano letu ambalo litajadili mada mbalimbali, na mada hizi zitatolewa na wataalamu wabobezi na viongozi wetu wabobezi, ninaamini sana itasaidia nchi yetu kwa kiwango kikubwa. Niwaombe washiriki wote tuweze kushiriki ipasavyo katika kongamano letu hili la leo ambalo mimi naamini litatusaidia sana. Lakini pili, niwaombe washiriki ambao mmetoka maeneo mbalimbali tuendelee kuliombea taifa letu. Hili ni kubwa sana, tuliendelee kuliombea taifa letu. Huu mkakati tutaenda kuzindua leo hautakuwa na manufaa ya aina yoyote kama taifa letu litaenda kuwa sehemu sio salama ya kuishi wanadamu. Leo hii Watanzania tumekutana katika ukumbi huu wa Jakaya Kikwete, na kila mtu alipotoka amesafiri salama na amefika hapa akiwa na afya na akiwa mtulivu, ni kwa sababu nchi iko salama. Tuendelee sana kuliombea taifa letu na tuendelee sana kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama anataka maombi, Rais wetu tumuombee nchi iweze kusimama kwenda vizuri kwa maendeleo. Kama ninavyosemaga siku zote, sio wote wataotupenda.